Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali juu ya kupunguza changamoto mbalimbali ndani ya jamii, taasisi ya elimu WIPAHS Kibaha mkoani Pwani imeendelea kusomesha watoto 228 wanaotoka ndani ya familia zenye kipato cha chini na yatima ili kuwawezesha kupata elimu na ujuzi wa kujitegemea wakati wakiwa watu wazima. Hayo yamebainishwa Septemba 5 na mwalimu Leila Abubakar zungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya uongozi wa taasisi hiyo wakati wa maadhimisho ya kimataifa ya kutoa misaada kwa jamii ambayo taasisi hiyo imefanya maadhimisho hayo kwenye viwanja vya shule ya watoto.
Naitwa Leila Abubakar, nafanya kazi taasisi ya WIPAHS. Leo shuleni kwetu hapa tunaadhimisha siku ya kimataifa ya kutoa msaada duniani kote, inaadhimishwa tarehe 5 mwezi wa 9. Sasa sisi japokuwa pia tunaadhimisha siku hii ya leo ya kutoa misaada, pia katika shule yetu hii tuna campus ambayo tumejenga kwa ajili ya watoto yatima. Hawa watoto yatima mpaka sasa tuna watoto 228. Lakini watoto hawa tuliwachukua wengi wao wakiwa na miaka chini ya miaka 4. Kwa hiyo tumewalea toka hiyo tumewachukua mpaka leo bachi ya kwanza ambayo tuliwachukua tulianza nao kituoni wako form 2 sasa. Taasisi yetu ya WIPAHS inawadhamini wanafunzi hao kwa masomo yao kuanzia shule ya chekechea, msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Kama Mungu atatujalia, tunategemea kuchukua wanafunzi wengi zaidi. Bado tunaendelea kufanya intake. Na tuna siku ya leo katika kuadhimisha, wafanyakazi wote wanaofanya kazi taasisi ya WIPAHS hapa Kibaha pamoja na wanafunzi wameichangia taasisi pesa kwa ajili ya kuisaidia taasisi katika majukumu yake mbalimbali.
Mmoja wa wafanyakazi wa taasisi hiyo Ali Njolei amesema kuwa jambo la kujitolea kusaidia watu wenye kipato cha chini na yatima inapaswa kufanyika kwa kila mtu mwenye uwezo, ambapo pia haitakiwi kuigiza sifa na majigambo pindi anapotoa msaada.
Muhimu sana ambavyo vinapendeza mtu anapokuwa anatoa sadaka, basi jaribu kuona kwamba sadaka yako haina ile majigambo. Mfano wewe unatoa sadaka alafu ukawa unaanza kumtangaza yule mtu ambaye umempa sadaka kwamba mtu huyu nimemfanya hivi, mtu huyu nimefanya hivi, namna hiyo unakuwa unamfanya anajihisi kwamba yeye ni duni na hana thamani. Kwa hiyo imependekezwa na inafurahisha kwamba mtu anapotoa sadaka, hata ikiwezekana kabisa, kama tunavyosema sadaka bora ni ile ambayo mtu anatoa na mkono wa kulia na mkono wa kushoto ukawa haujui. Ni vizuri tujifunze kutoa sadaka katika namna ambayo hata wale tunaowasaidia hawawi ni wenye kutambua kwamba sisi tunatoa sadaka hizi. Hii inahifadhi heshima zao na inawabakishia ule utukufu wao, na inakuwa pia inapendeza kwa kila mtu ambaye anapenda huduma hizi za kijamii. Na vile vile inasaidia kwamba hata wakati mwingine ikiwa mtu anatoa sadaka ambayo ni kidogo, kwa tunapokuwa tunatoa sadaka ambazo hazifanywi hadharani, yule mtu anayetoa sadaka pia anajihamasisha, anajikuta kwamba naye anatoa, kwa sababu ule uwiano kwamba huyu ametoa nyingi na huyu ametoa kidogo inakuwa haupo. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanajitolea, wanatoa sadaka kwa wingi zaidi.
Mmoja wa wanafunzi wanaosoma kwenye moja ya shule zilizo chini ya taasisi hiyo, Lucy Maganga, na mwalimu wa shule hiyo Safia Dambaya wametoa wito kwa taasisi zingine kuiga mfano wa taasisi hiyo katika kusaidia jamii, hali itakayowezesha kupunguza changamoto zilizopo.
Kwa jina naitwa Lucy Ezekiel Maganga, ni mwanafunzi wa Waluliasi WIPAHS Form 4. Ningependa kutoa wito kwa taasisi zingine kwa kuwasaidia au kuiga mfano wa WIPAHS kwa kuwasaidia watoto wa mitaani, watu wengine katika sekta mbalimbali kama elimu, vyakula, mavazi na malazi pia. Asanteni.
Yangu ni Safia Dambaya, ni mwalimu kutoka WIPAHS, na wito wangu kwa taasisi nyingine ni kwamba waige mfano kutoka katika taasisi ya WIPAHS. Tumeona kwamba taasisi ya WIPAHS imekuwa ikitoa kipaumbele katika kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali. Ukiangalia wanalea watoto yatima, tena wana idadi kubwa ya watoto ambao wanalelewa katika taasisi hii. Pia inawanyanyua wanawake ambao ndio tegemeo kubwa katika jamii, ndio walezi wa familia kwa kutoa mikopo. Kutoa mikopo inaweza ikawa mkopo wa fedha aweze kujikimu, kufanya biashara au kufanya mambo mengine. Pia mikopo ya kielimu pia inawasaidia baadhi ya wakina mama waweze kujiinua kielimu pia. Na jambo lingine, taasisi ya WIPAHS Imekuwa ikifanya mambo makubwa ya kusaidia, mfano uchimbaji wa visima. Kuna jamii zingine za watu unakuta maji kwao ni tabu, na anayeteseka hapo ni mama ambaye anahangaika kutafuta nini? Kutafuta maji.
Subscribe MCL Digital.